Haleluya. Ningependa nikufundishe kimoja ambacho ni cha faida sana. Imani haina mbadala. Okay? Imani haina mbadala. Kwa maana nyingine kwamba imani haina second option. Imani haina machaguo. Kwa nini nakufundisha hiki? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba wana imani, lakini ukweli imani hawana. Imani si kitu cha mdomoni, imani ni kitu cha moyoni. Sasa moyo wako ukishaona una mbadala, kwamba unawaza nikiombewa hapa nisipopona nitaenda kuombewa hapa, kwamba au akiniombea nisipopona naenda kwa mganga, au ni, yani hii ni mara ya mwisho, kama tu hapa sitapona na kwa huyu mtumishi, mimi na Mungu basi. Unachofanya ni nini? Ni kuonyesha wazi huna imani. So imani yoyote ya kweli haina mbadala. Biblia inaposema ni bayana, inamaanisha nini? Bayana inapotumia neno ni hakika ya mambo, maana yake uhakika 100%, hakuna mbadala mwingine, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake huna mbadala mwingine. Ukishaona kwenye hilo jambo una mbadala, maana yake una imani. Upo kwenye biashara, una biashara ya viatu, ushaanza kuwaza ikifeli biashara, nitaanza kuuza madela. Maana yake nini? Huna imani, kwa sababu kuna namna umeweka mbadala. Hakuna imani yenye mbadala, my friend. Hakuna imani yenye option A na B. That is not faith, kwa sababu faith ni uhakika, ni bayana. Sasa huwezi kuwa na uhakika na jambo alafu bado una option B, kwamba yani lile kanisa wakiniombea nisipopona kuanzia siku hiyo, mimi Mungu kwa heri. Kwa kweli huyu Mungu hayupo, huyu Mungu hayupo. Huna imani, and therefore hutapokea hicho kitu. Huwezi ukawa na mbadala alafu kafikiri una imani. Moja ya njia rahisi ya kujua huna imani, na hiki ni kitu kila mmoja anapaswa ajue, ni kuwa na mbadala wa jambo fulani. Aidha ni mgonjwa unaenda kuombewa, lakini tayari kichwani mwako ni kwamba ikishindikana hapa nitaenda hapa, ikishindikana hapa. Ukishakuwa na mbadala, maana yake una imani, kwa sababu kuwa na mbadala ni kukosa picha ya ndani. Huwezi ukasema kwamba unaamini utaponywa wakati ndani mwako una picha ya kwamba usipoponywa utaenda sehemu nyingine. Maana yake ni nini? Picha yako haiko exactly kama ambavyo Mungu anataka, haijielezei, haijaeleza ni kipi unataka. Niliwaambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa ushajiona kwamba hautapona hapo, utaenda kwingine. That umesha confirm kwamba hapo hutapona. That's why una second option. Mbadala wowote unaonyesha una uhakika, unaenda kubeti. Ndio maana kuna siku nikawaambiaje, kuna grupu moja, kuna dada moja aliwatumia mafundisho ya madhabahuni hapa, alafu alivyowatumia kule, kuna mmoja akasema sijui ni kiongozi, akamwambia hayo mambo ya uponyaji hayapo bwana, ilikuwa inahusiana na mizimu. Kwanza mizimu hiyo haipo. Hayo mambo umeyatoa wapi kwanza? Hayapo kwenye sijui ni nini yetu. You see? Akawa amelalamika sana. Alafu baadaye akasema kama mnadhani ni ukweli, hao ni matapeli tu. Kama mnadhani ni ukweli, mtu mmoja aende ajoin. Na kweli bwana, siku hiyo nilipigiwa simu na mtu akawa anauliza uliza, na maombi mnafanyeje? Sijui ni sasa nilikuwa sijapata hii taarifa ninayokuambia, nikaja kupata baadaye. Na maombi alisema mnaombaje? Yes, aliuliza swali kama hilo, nikamwambia tunaombaje? Tunamuomba Mungu. Nikamjibu hivyo, akasema sawa, akakata simu. Kumbe ndo yule jamaa wa kwenye grupu kule. Sasa huyu, ngoja nikwambie, hata akija na tatizo akataka Mungu amponye, anaweza asipone, anaweza asipone kabisa, na anaweza asipone. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anakuja kujaribu kuona, je, itawezekana? Ni kweli au si kweli? Ngoja nikwambie, by the way, unaweza ukapokea uponyaji, lakini ni kwa rehema za Mungu, my friend. Na nishawaambia Mungu rehemu anayetaka kumrehemu. Hiyo sio kanuni. Rehema is not a law. Rehema sio kanuni. Umenielewa? Rehema ndo njia pekee ambayo Mungu anaweza kuitumia Kufanya manipulation kwenye kitu kinaitwa kanuni. Lakini kwenda kinyume na kanuni haifanyi rehema zifunuliwe kwako, kwa sababu Mungu rehemu anaotaka kurehemu yeye. By the way, huwa anarehemu wale wenye rehema pia. Moja ya kigezo ambacho tunacho cha uhakika ni hicho, lakini bado maandiko yanasema yeye urehemu wale anaotaka kuwarehemu. Sasa lazima ujue unapoingia kwenye maombi, unaposikiliza maombi, usiwe na mbadala. Okay, ngoja tujaribu na hapa, ngoja nijaribu na huyu mtumishi, ngoja nione. Wewe huna imani, ndio maana kila siku unabadili watumishi. Moja ya alama ya kwamba huna imani ni kubadili watumishi kila siku. Wewe unafikiria tatizo ni watumishi, kwa sababu huna maarifa. Badala ya kuinua imani yako, uko bize kuwa na mibadala ya kutosha kila siku. Nikitoka hapa nikienda, ndio maana kuna mahali ulienda ndugu yangu ukakutana na vitu. Kwa sababu sio kila mtumishi unayemuona na watu wengi ni mtumishi wa Mungu. Kukosa imani kumesababisha watu wengine wakaenda kwenye madhabahu za giza, nafsi zao zikanaswa, vizazi vyao vikashikiliwa, ndoa zao zikashikiliwa, biashara zao zikakamatwa, alafu wakaachiwa eneo fulani ambalo walienda wanataka. Si ulienda unataka uponyaji, wanakupa uponyaji, wanachukua biashara. Unadhani akili itakuja ya kwamba nilipoteza kule? No, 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 huwezi hata kukumbuka. Huwezi hata kukumbuka. Shetani ni mwizi. Shetani hayupo kukusaidia. Yohana 10:10 haijasema shetani anaweza kukusaidia. Huwa anageuka kuwa malaika wa nuru ili apate kitu kwako. Hiyo ndo kazi yake kubwa. Sijui kama tunaelewana watoto wa Mungu. So ukishaona una mbadala kwenye hicho kitu, tayari huna imani. Mungu akusaidie sana kuelewa hili fundisho, kwa sababu ndo limezuia watu wengi sana. Utajuaje una imani? Angalia hiki kitu. Ulivyokuwa na join humu, uliingia una uhakika unakuja kupona? Ulikuja una uhakika unakuja kukua kiroho? Ulikuja au ulikuja ukiwa na mbadala mwingine?